Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Leo ni siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 5 2018. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari hii itaongozwa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 15, lakini pia mstari wa 22 mpaka sura ya 18 mstari wa kwanza, na Yohane sura ya 16 mstari wa 12 mpaka 15. Lakini leo natafakari mstari mmoja tu, ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura hiyo ya 17 mstari wa 23, pale tunaposoma kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Maneno haya kwa Mungu asiyejulikana yalikuwa yameandikwa kwenye madhabahu fulani ya Wagiriki. Wagiriki walikuwa ni watu ambao wanamjua Mungu lakini hawakuwa Kristo. Sasa Paulo siku moja anapita katika hubiri zake, anakutana nao katika sehemu moja inaitwa Areopagus. Anakuta madhabahu yameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Anawaambia kwamba kwa Mungu asiyejulikana mimi ndiyo nataka niwaletee habari zake. Kama nilivyosema, Wagiriki walikuwa na miungu mingi, walikuwa watu wa dini ila hawakuwa Kristo. Walikuwa na Mungu kwa mfano wa jua na muziki aliyeitwa Apollo. Walikuwa na Mungu anaitwa Plutus, mungu wa mali, lakini hawakumjua Kristo aliye Mungu wa kweli. Tujiulize, mimi na wewe hatuna miungu kama hiyo? Inaweza ikawa mali yako ndio unaithamini, unaona ni Mungu, pengine unamsahau Mungu wa kweli. Hata unasahau kusali, au unasahau kumtolea Mwenyezi Mungu shukurani, au familia yako unaona ndiyo Mungu wako, biashara zako ndiyo Mungu wako. Tuna miungu mingi katika maisha yetu ya kila siku. Ninachotaka kukuambia ni kwamba tunaweza tusitofautiane na wale wa Yunani au Wagiriki. Sasa tufanye nini? Mwamini Mungu wa kweli. Vitu unavyokuwa navyo, vile ambavyo unaviona ni miungu yako, vimetoka kwa Mungu, vimeumbwa na Mungu. Mungu ndiye Mungu wa kweli, ndiye inabidi tumshuhudie katika maisha yetu ya kila siku, tumwabudu na tuishi kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo Mungu wa kweli tumeshampata, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ayalinde maisha yetu, tumwabudu yeye na tutembee katika mwanga wake. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na nimuombe Mwenyezi Mungu kwa sala zangu na wewe niombee, tuzidi kuwa na imani ya kweli katika Mungu wa kweli. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.